Wengine wauze sera zao.
It's a relief for the Samburu Council of Elders after they got information that the British government is seeking negotiations with the aim of reparations for their long-lost elder, also called Loiboni, whose body they have been looking for for the last 93 years. Loiboni Leduma was deported by the British government in 1933. He was believed to hold supernatural powers that hindered and interfered with the British government. He was taken to Kwale British detention camp, where he is believed to have died on the 15th of April 1946 under the British government detention. His family and the Samburu Council of Elders have been looking for him, but all in vain. They now want to know where he was buried by the British government, demanding for his remains.
Central Province akaandikia Mheshimiwa Provincial Commissioner of Rift Valley ya kwamba ninatuma death certificate ama ile barua ya kuthibitisha kwamba Loiboni Leduma amekufa, na alikufa kwa mikono yao. He died under the custody of British colonial government. Patron wa Samburu Council of Elders anasema kwa sababu tumekuwa naye kwa hiyo mkutano yote, amesema kile tunabakisha sasa, tunataka kujua baada ya kufa alizikwa wapi, kwa sababu yeye alikuwa leader wa Samburu, na I strongly say sisi bado tunasema kwamba tukipata mahali amezikwa, hata kama ni mfupa ama jivu ipatikane, he must be given a decent burial in Samburu County.
Sasa ambayo imeendelea kufaulu, tulianzia hapa Kisima. Na mimi naamini yote mambo tunaomba Kisima itafanyika. Tulileta yote ya baraka hapa na wazee na familia ya Leduma ikiongozwa na Anthony, tukaomba kwa hii siwa. Tukaomba, tukaomba, tukaingia sasa utafiti Uingereza na Kenya kwa zile museums na archives. Na tukapata mambo mingi. Kila kitu sasa tumepata ya mzee Leduma. Mambo mbili tu yamebaki. Mambo ya mwili yake mahali alizikwa na ile vifaa yake ya Loiboni.
Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen now says his